Hello, habari wanafamilia wa Bongo Buzz TV. Karibu kwenye channel yetu pendwa ambayo tunakuletea habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, habari za udaku na umbea unaotokea mtandaoni. Well, today, leo yani, ninataka nikuletee kitu kilichojiri jana mtandaoni. Kulikuwa na vurumai limevuma huku na kule, yani kama ulikuwa haupo mtandaoni unaweza usijue, lakini siku ya jana bwana, kulikuwa na mpambano mkali kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny, kitu ambacho kilipelekea Wasafi wote. Ninaposema Wasafi, yani kama unawajua wale machawachawa Wasafi, akiwepo bwana Baba Levo, Diva the Boss Lady, wakaingilia kati huu mpambano, and you cannot imagine, yani hauwezi ukapata picha hadi Diamond Platnumz mwenyewe aliingilia, unajua ile aliingilia kati akaka ugomvi kati ya Rayvanny na Harmonize. So ndio maana inasema kwamba hii ilikuwa ni ugomvi kati ya Harmonize au Konde Gang pamoja na Wasafi WCB. So mchongo ulianza hivi kwamba Rayvanny alitoa wimbo unaohusu pombe, ampiano ya pombe, kati yake yeye pamoja na huyu msanii wake ambaye anaitwa Mavoko. So baada ya kutoa hivyo, Harmonize akaingia kwenye Insta story yake bwana, akaandika, jamani wasanii punguzeni nyimbo za pombe, msizani hii nchi kila mtu ni mlevi, hata tunaokunywa Jumatatu hatunywi tukisikiliza nyimbo za pombe, kama unatutonesha kidonda hasa hasa Januari. Akaishia na emoji ya kucheka. So akaendelea, kama mnavyomjua Harmonize naye yumo yumo kwenye mambo ya haya, mambo ya ugomvi ugomvi, yani anapenda mambo kama haya, anapenda tuseme kiki. So akaendelea kwa kusema piano ni mziki mzuri sana, ila unakosa nafasi mtaani kwa sababu wasanii hawaimbi vitu vya maana. Tunasikia beat ya piano tunajiona kama tupo klabu na pombe ndo hizi hapa mbele yetu. Sio mbaya, but trust me, hizo nyimbo hupendwa zaidi maeneo hayo hayo ya pombe, tena wakati mwingine zinachokwa pia. Wazuru wenyewe huimba mapenzi, maisha, upambanaji na vitu kibao, ndio maana piano lao linanoga sana, linasikilizwa kila sehemu, hata wasiopenda pombe wapenzi wa muziki husikiliza. Hapo ndo muziki unaingia mtaani, kwa sababu wasiokunywa pombe ni wengi, maradufu walevi tupo wachache sana. Punguzeni kuimba pombe sana. Mtoto wa shule atakuwaje shabiki yako ukiwa unaimba pombe anayokatazwa na wazazi? Jiulize kikawaida tu, sio kwamba hatusikiliza. Ulimwengu upo open sana na ni rahisi zaidi wimbo wako kujulikana, ila watu kupenda ni kitu kingine. Usipokuwa makini utahisi we ni noma, una hits nyingi, kumbe una nyimbo zinazojulikana. Lol, sijui hata kwa nini ninawashtua. So unaona bwana, akaendelea kuandika hivyo. So bwana, kile kikamuuma kumuuma bwana Rayvanny, ikabidi na yeye sasa aanze kujibishana. Akamjibu bwana Konde Boy, akaambia huna ngoma ya pombe iliyowahi kuhit, hata utaongea nini kuhusu mawe ya pombe? Shut the fuck up, nitongoze video soon. Akaandika emoji fire. So baada ya kuambiwa vile bwana Harmonize akataka kumprove wrong kwamba hey, nina song iliyohit ya pombe. Akaenda kwenye YouTube akapiga picha wimbo wa Mandakiwe yule alioshirikishwa na Wazuru wa South Africa, let's say ameshirikishwa na South Africa, alafu akaandika pale chini akasema this nigga is on my neck again, tufanye wewe ndo Konde Boy aishi 20 million, is it your uncle did this? Akamwambia kwamba unavyoniambia kwamba sina wimbo wa pombe ulohit, huyu ni uncle wako alofanya hivi, you see? Kwa mpambano kama vile unaendelea, mabishano huku na kule. Kwa akamjibu kwa hivyo. Bwana Rayvanny na yeye akasema haiwezekani. Akamjibu na yeye, speaking about pombe yangu, the biggest song about pombe, I was on that song wakati wewe unauza mitumba, mimi nilikuwa studio MJ nafanya hiyo ngoma. Mandakiwe, that is not your song bitch, shukuru wa South. Unajua kwa nini alimjibu hivi? Ni kwa sababu Harmonize aliandika kwenye story yake kwamba hey, Hawa wa South, hizi nyimbo za pombe, hata kipindi cha nyuma kina Madee waliimba pombe yangu, nani kamwaga pombe yangu. Ukirudi nyumbani unakaa chini alafu unaanza tena kuimba nani kamwaga pombe yangu, unaonekana sio mtu. Ni kwamba hizi nyimbo zilikuwa zinafaa tu maeneo ya club, maeneo ya pombe, lakini sio. So Rayvanny ikabidi amjibu, wakati hiyo nyimbo inaandaliwa mimi nilikuwa studio, wakati wewe unauza mitumba, na hiyo nyimbo unayojisifia kwamba ni ya kwako ina milioni, ina viewers na milioni 20, sio ya kwake, sio ya kwako. Washukuru nini? Washukuru wa South. So Harmonize ikabidi amuulize huyo Rayvanny kwa nini anamchukia. So akaandika kwenye status, why you hate on me so bad bro, you made everyone to see my big dick. Ulitaka nijiue and I'm still here. Usinichukie, huenda Mungu ananiweka kwa ajili yako uendelee kuwa inspired. Come to my house, I will show you how to get money to pay your label so you can get out, you can get real out of the label and stop kissing earth. Fat fucking if you still under label, don't talk to me. If I'm so far away from you, Lord. You can even tell when I date a big mama, you always go for a daughter, lol. Alafu akamtag Ibra, usijaribu mlevi mpya. So usimjibu mlevi mpya. So unaona bwana, kulikuwa na shike mshike, yani kwamba waliingia sasa, ikabidi na Ibra aingie kumsema nani? Kumsema Rayvanny kwamba anyamaze, yani unaelewa. Akaanza kumuita kwamba yeye ni chinyibu wenye madoa madoa. Si anajiita kwamba Rayvanny yeye ni chui, kwa huyu akamuita ni chinyigu mwenye madoa madoa yani. Kwa hiyo mambo ilikuwa ni hot bwana. Unaona, mpambano ukaendelea hivyo. So upande wa pili huku bwana akaanza bwana Baba Levo bwana akajibu, anamuita Kalindage, anapenda kumuita Kalindage, Kalindage. Akamwambia Kalindage anataka kutufundisha cha kuimba, yeye aendelee na kiki za mademu, watu wanapiga kazi, hanagwa mkubwa wewe, hanangwa mkubwa, kwa neno lake la hanangwa akamuita hanangwa. Wakati huo vita bwana inaendelea kati ya Rayvanny na Harmonize. Okay, so akaendelea bwana Rayvanny akaendelea kumsema Harmonize, baada ya kumwambia Harmonize, why do you hate me, so ulitoa video yangu nini. Kwa Rayvanny akabidi amjibu akamwambia, speaking about the song Paranawe, verse nzima uloimba niliandika mimi, plus your song ya birthday I gave you 90% of my creation. Ulikuwa mwanangu sana, ila siku uliokuwa unakesha polisi hadi ukaposti Insta, lengo nifungwe miaka 30, na ukiishia hapo ulitoa hadi machozi siku Kajala kakubali tuyamalize. Ulikuwa unapiga simu hadi kwa mawakili kesi iende faster. Nikaona wewe ni mse dash dash e, kama mnaelewa. Nilikufuta kwenye list ya wanangu, you are freaking devil, na una roho mbaya kama hujui. Alafu hiyo video yako ya kibamia, akili yako yote you put blame on me. Mzee, uliza watu wako uliowatumia, sina muda wa kuhangaika na wewe mzee, sina roho kama yako. God is my witness, sijawahi kudili na video yako hata siku moja. You see? Kwa Rayvanny ikabidi akamwambia saa hayo ni mambo yao wenyewe, sielewi ilikuwaje, lakini ndo akampa ukweli kwamba bwana mimi sio mtu ambaye nilipost hiyo video yako ambayo unanilaumu kila siku mtandaoni kwamba ni mimi, unaelewa. So kwa hiyo mambo yakaendelea. Kwa hiyo ile majibizano bwana, akaja dada Diva akajibu, bwana Rayvanny na 10,000 yako, maana majibu yako, jibu lako limetoka University of Street Hustlers ya ukweli, unaona. So kwa upande mwingine bwana, kama hivyo nilivyokuambia, machawa wakaingilia kati. So mimi kwa upande wangu sielewagi actually huyu Diva ni nini alifanywa haswa haswa na kaka Harmonize, kwa sababu the hate is big, yani anamchukia sana, yani ana ule yani ana kitu kinamuuma sana kuhusu Harmonize, na hatujui The story behind nini kilitokea, kwa sababu kipindi yupo Clouds alikuwa ndo anamsifia anamsifia, lakini alipohamia Wasafi mara vup akageuka, yani akageuka mara hamuelewi. Harmonize anamsema, anampa maneno mazito, lakini good enough ni kwamba Harmonize hajawahi kumjibu chochote, anamkaushia. So kuna jambo hapo katikati, na naamini siku ambayo Harmonize ataongea, sijui bidada ataficha wapi sura yake, maana kila siku ni anamchokonoa chokonoa. So si tuendelee kuangalia picha inaendaje. Kama nilivyokuambia, matashtiti, mapambano yalikuwa ni mazito mtandaoni yani. So Rayvanny akaendelea kumwambia Harmonize, let me be honest with you, yani acha tu niwe muwazi kwako, you are not on my level musically, economically, yani haupo kwenye level zangu kimziki, kiuchumi, unaelewa? Yani sio tuzo, sio hiti, sio numbers, sio global recognition, sio chochote. Huamini, kafuatilie ndo utajua kuwa I'm your freaking father. Yani akaambia mimi ni baba yako. Diamond unayemsema ndio mtu anakufanya hadi leo upo, sababu njia rahisi ulioona uta maintain ni kumtukana. I'm not old for that. Unaposti nyumba ya kupanga, range za mchongo, sasa come to my own crib ambayo ni yangu, ni kufundisha jinsi ya kutengeneza pesa na miliki mijengo, sio nyumba isiyoisha ya Sara. What? Kwa jamani, kama mnavyoona mambo ndio hivyo, yani akawa mambo yanaendelea, unaelewa? So akaendelea kusema kwamba Rayvanny akaendelea kumjibu Harmonize akamwambia lebo sio mata hivi hivi, ofisi zenu ziko wapi? Stop being on jembes dash dash bro, you own that freaking label au and you are in a general. Elewa, yani kwamba wewe upo tu pale, yani wenzako wanakula mipepe na wanajitambua, wewe una kichwa yai, umeanza kuvuta ukubwani, huwezi ganja, ndio maana nakusamee bure, stupid fish. Unaelewa? Kwa hiyo akamuita stupid fish Harmonize, eh? Akamuita stupid fish kama unavyoona. So mpambano ukaendelea huku, akarudi bwana Baba Levo huku kama tunavyoona, akaanza kumwambia bwana Rayvanny alitupa kesh na hajafanya press airport kulia kama kalindage. Remember Harmonize alilalamika baada ya kutoka kwenye lebo ya Wasafi kwamba alilipishwa milioni 600. So akaanza kusema bwana Baba Levo akasema, nataka nikuambie ukweli mdogo wangu Rayvanny, huyo bwege amekuzoea sana, anakuonaga mpole, so anaamini kwamba anakumudu. Usikubali kabisa, pambana naye kivyovyote, unamzidi kila kitu, mpelekee moto bwege huyo. You see? So mpambano ukaendelea, bwana Rayvanny akaanza kumwambia kwamba, akaendelea kumwambia Harmonize kwamba akamwambia you paid Wasafi milioni 600, 600 million. Umelia kwenye media zote mzee. In case you don't know, I paid Wasafi 1.3 billion. Ukihisi naongeza sifuri, fuatilia au nenda Basata ukaulize, umeona nimeongea wapi? Money is nothing to me, kikubwa heshima ndio kitu ninachokithamini. Ukiona ni siku nimeongea ujue nimekosewa heshima to the maximum. So you see, kwa hiyo mambo yakaendelea hivyo. Kwa hiyo sasa huu ulikuwa ni upande wa Rayvanny, akatoa akatoa ya kwake, akatoa ya kwake, akatoa ya kwake. So ikaja wakati wa Harmonize kujibu bwana. Akaendelea kumjibu, akamjibu na yeye Harmonize akamjibu kuhusu sasa swala la lebo. Kwanza akamwambia I got no label my boy. I got no label small boy. Yes, kaitwa kule stupid fish, yeye akamwambia small boy, akamwambia kwamba wewe kijana mdogo, yani mtoto mdogo, yani kwangu ni kama boy. Akasema Konde Gang is the movement I got baddest Chinga Ibra on it. Yes, your levels lol. Yani kwamba akamwambia kwamba huyu Ibra ni level za Rayvanny, yani kwamba Rayvanny anabidi ashindane na Ibra, sio yeye. Unaona? Akamwambia Asek knows that you are really snitch. What made you stay there Still ni mkataba wa Wahindi wa Zik lol usiosainishwa. Kwa hiyo bila mkataba wa Hindi ungechomoka cause I got no label small boy. Kwa hiyo hapa akamwambia kwamba Rayvanny wewe ni small boy. Do you get it? Akamwambia I got no label small boy. Konde Gang is a movement. I got the baddest chinga Ibra on it. Yes, your levels lol. Kwamba level zako ni za chinga. Yani wewe Rayvanny level zako ni za chinga. Asek knows that you really snitch. What made you stay there? Still ni mkataba wa Wahindi wa Zik lol usiosainishwa. Kwa hiyo bila mkataba wa Wahindi ungeshachomoka cause you got no contract with your people. So anakuchekea kichina tu asionekane kila mtu anagombana naye. Keep staying there dogo. You not even owner of your master. I am talking about contact ownership till you pay. Okay? Why kila siku anakusifia una hela, mwenzio anakusakazia uchunguzwe. He's so smart. So unaona hapa ni kwamba anamwambia kwamba Rayvanny, open your eyes, kwamba unasifiwa kila siku na Diamond una hela, una hela, anakusokomeza ili uchunguzwe, fungua macho yako bro. Si hao umesumbuka naye kushuti ujinga wenu wa pombe. Dulla Makabila anakuja upya raundi hii. Goma linaitwa Zinduka. Zinduka. Cause ana mock nani? Rayvanny pamoja na nani ya Rayvanny pamoja na Diamond walivyotoa wimbo wao wa Nitongoze sijui Chitaki ule, wakaona kwamba wameshushwa level zao. Yani kuna mtu anaitwa Dulla Makabila na wimbo wake Pita huko amewatesa sana. Kwa hiyo ndo anampa taarifa kwamba anakuja na goma lipya linaitwa Zinduka. Teza kesi, umesikia? Anaendelea tena akatoa hii mood ya kucheka. Teza kesi kashikilia namba 1 mini YouTube. Where do you sleep? Au ndo apartment za hapo kati? Can we see your parking how looks like? What a baby boy. Umeona yani kwamba Rayvanny alimwambia unakaa nyumba za kupanga, mimi na mijumba. Kwa akamwambia tuonyeshe nyumba unaoishi, tuonyeshe parking. Sio kwamba unaongea ongea tu hauna nyumba, ni tuonyeshe parking yako, wewe ni baby boy. So akaendelea kusema new music on Friday, stop alcohol songs, Big Elephant says so. Okay? Haya, trend ufurahi, umezidi kupooza mdogo wangu. Kipindi cha kipicha cha mtoto wa watu vipi? Umemiss kutrend, spend some money au tulia na mzazi mwenzio, mjitafute, acha kuigaiga wanaume. Mambo ya gharama tunatumia alafu tunakausha. Kama hakijatokea kitu mtoto, ondoka ujaribu au baki ufe, utaelewa ukiwa mkubwa. So yani guys, nikwambia jana kulikuwa na mpambano, ni mpambano mkali kwa watu huku na kule, wakawa wanatoa comment, wanatoa comment. Si bwana mkubwa sasa anavyosema hii pambano lilikuwa ni pambano la Wasafi. Bwana mkubwa Diamond na yeye akaingilia kati, akaposti akaandika kwenye Insta story yake, kama haukubahatika kufikia namba zangu za mauzo mwaka jana, basi mwaka huu sahau kabisa, maana 2022 ulikuwa ni mwaka wa biashara na 2023 ni kwa Diamond Platnumz. Save this post. You see? Kwa hiyo bwana, mimi nikwambia huu ugomvi actually ulianza kati ya Harmonize na Rayvanny, lakini Wasafi wakaingilia kati, wakapambana, wakapambana. Ni kikweli mambo yalikuwa ni mengi kwa sababu walianza kupambana Ibra pamoja na Mavokali, unajua mtu na bosi wake wanamtetea. Kwa bwana ilivyo, kila mtu akamalizia na last statement yake ambako Rayvanny akaandika bangi bagi mbili unajiona Tupac kaa mbali na chui. Alafu na nani Harmonize akaamua kumpostia namba 1 kumuonyesha kwamba yeye ni namba 1 everywhere. Akaposti namba trending 20 trending Tanzania kwenye Kwenye YouTube akamuonyesha kwamba ni wimbo wake wote ni namba 1 trending, akamuonyesha yeye ni namba 1 trending week top songs, yupo yeye ni namba 1. Akaendelea kumuonyesha top songs za nini, alafu akaanza kucheka Apple Music we give them like ta ta ta, kama mnakumbuka ta ta wimbo na nini ni Small Boys. Anasema kama akamtagi pale Ibra, akamwambia Ibra let's go, bado Harmonize anaongoza. Okay, akaonyesha tena top music videos ni wimbo wa wote, akaandika someone wish number relax small boys. So you see, kwa mpambano ulikuwa ni mkali jamani guys, mambo ndio kama hivyo, yani mambo yalikuwa vuta ni kuvute, vuta ni kuvute. Tunamjua kuna bwana hawezagi kuficha mdomo wake, yani kwenye kila jambo lazima aingie. Huyu tunamuita ni Mwijaku. Alianzaga kwa mbwembwe nyingi, yupo kwa Harmonize, mara kapewa Wasafi Beti nini, kwa hiyo kaingia kwa Wasafi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamuita ndumila kuwili, haeleweki yuko wapi. Lakini na yeye pia hakuacha kutia neno lake. Kwa hiyo akatia neno lake akasema, leo mmedhihirisha udogo wenu katika sanaa. Kwa tabia hizi mlizonazo kamwe hamwezi kukua kisanaa. Mtabaki kutogana tu. I don't know kutogana ni nini, lakini ndio hivyo. Mwenye kujua maana ya kutogana atatuambia. Akaambia mtabaki kutogana tu. Kama hamjui, jamii inajua kuwa nyie nyote ni wachafu na mna mapungufu mengi, ila jamii iliamua kukaa kimya. Kwa hiki mnachokifanya ni upumbavu. Akaandika upumbavu kwa herufi kubwa. Alafu chini pale kwenye comment akaandika, jaribuni kukua, fateni nyayo za Marioo, kukaa kimya ni jibu la mjinga, maturity ni jibu la mjinga, maturity. Alafu kesho mnataka mfanikiwe, mumfikie Alikiba na Mwambino. Okay, Mwambino kwake ni Diamond. So mimi kama mwanahabari nimekuletea kwa kina mambo yaliyojiri siku ya jana. Mambo yalikuwa ni very hot. Ndio maana mimi napenda kuita huu ulikuwa ni mpambano kati ya Harmonize au Kondegang pamoja na Rayvanny au tuseme Wasafi, kwa sababu inaaminika kwamba Rayvanny bado hajatoka Wasafi, na kama kweli yani kwa mambo yaliyoendelea hapa it's really inaonyesha kwamba hajatoka Wasafi, kwa sababu kama ni mtu aliyetoka Wasafi, mimi sikuona sababu ya hawa watu wa Wasafi kukam kuja kupambana kwa ajili yake. Yani wamekuja wamepambana hivyo, yani wameleta mikiki mikiki tunasema, yani wamekuja juu, wamekuja yani kupambana, kumpambania. So that's it. Kwa hiyo hivyo yani sisi tunaendelea kupata habari, tunaendelea kupata michapo ya hapa na pale. Kwa hiyo bwana, pambano ulikuwa ni mkali. So hatujui next nani na nani atapambana. Inaonekana ni this year, mwaka huu umekuwa ni mwaka wa mapambano, watu wameamua kupambana huku na kule. Kwa sisi macho sisi yetu macho tu tunaangalia next mpambano utakuwa ni nani na nani. Huu ulikuwa ni kati ya Kondegang na WCB. Till next time, click hapo ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu katika Bongo, na uweke subscribe pamoja na uweke kengele ili uwe wa kwanza kuzipata hizi mambo moto moto ndani ya